Kukuona leo au
Bendera imepepea vyema sasa.
Bwana, kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Mimi najihisi ni mwenye bahati nikiwa na kiongozi wangu wa hamasa hapa national team.
Kwa nini tena?
Sisi kwa pamoja tumejitokeza, maana unajua timu ya taifa hii watu kama waliisusa, umeelewa eh? Na waliisusa sio kwa bahati mbaya, kwa sababu matokeo kidogo yalikuwa hayaridhishi. Lakini wachezaji wetu wa kumbe huwa wanatusoma sisi mashabiki tunapenda nini, umeelewa eh? Wakasema mechi ya leo basi iwe isiwe, lazima tuwafurahishe mashabiki. Kwa mimi najiona mwenye furaha kwa maana kwamba nimeshiriki kwenye hamasa, lakini vile vile hamasa imelipa na tumeweza kupata matokeo. Kwa mimi najiona ni mwenye bahati sana, lakini kipekee niwapongeze sana. Hii sitaki kuficha. Ball Boys leo wamenifurahisha jamani, wamekuna kabisa moyo wangu.
Ball Boys kama wa Algeria.
Yaani walicho, kwa sababu hii wanasema malipo ni hapa hapa duniani. Ingawa tumemlipa huyu na Mwarabu angekuja hapa naye tungemshughulikia vile vile, kwa sababu sisi siku zote tumekuwa tukiondolewa kwenye haya mashindano sio kwa sababu ya ubora, umeelewa eh? Ni kwa sababu ya fitina. Ubora si wao tumeonesha sisi tumeshinda goli moja, lakini unashinda goli moja unakuta mtu anapiga mafataki, anachelewesha mipira, tukasema basi msifikiri sisi vitu hatuviwezi. Umeelewa? Hawa Ball Boys ni wa Tanzania, na wenyewe wanaona mpira unavyochezwa na wenyewe wanaumizwa na matokeo. Wao kila siku watakuwa wanarusha mipira tu afu timu inapoteza. Wakasema leo haiwezekani. Iwe siwe tutapata matokeo. Tunaamini hawajafundishwa, ni uzalendo wao wenyewe wameamua na sisi tunawapongeza, umeelewa? Hii sasa ndo maana halisi kwa Mkapa atoki mtu. Hii ndo inatakiwa iwe hivyo, umeelewa? Kila anayekuja anapigwa kwa vyovyote vile. Sasa cha mwisho kwenye mechi yenyewe. Mechi ilikuwa nzuri kwa kiasi chake. Kwa sababu ukitazama namna ambavyo Stars ni wachezaji wamekutana kutoka kwenye vilabu tofauti tofauti tofauti, kila mtu ana hati yake. Kwa watu walikuwa wanataka waone ule mpira mzuri, wanashindwa kuelewa kwamba hii ni mechi ya kuqualify, sio mechi ya mpira mzuri.
Kila mtu
Umeelewa? Kama unataka entertainment football, subiri kwenye ligi, sawa, una nafasi hata ukipoteza mechi hii utacheza mechi nyingine, utajiuliza.
hata kwenye ndondo pia
Hata kwenye ndondo unaweza kupata buda, lakini hapa akifungwa huyu kakuburudisha unapata nini? Upati chochote, umeelewa? Kwa hiyo ni afadhali haya matokeo tuliyopata sisi tumefurahi, hatujataka tuone sijui vichenga, kanzu hivyo vitu.
na hawajafanya
Sisi tunachotaka matokeo tu ya points 3 na ndio kilio chetu. Leo wachezaji wamesikia, umeelewa? Kwa hiyo sisi tunawashukuru sana, na siku zote wenyewe wanasema ukiangalia movie usimame upande wa Sterling, si ndio?
yeah.
Na sisi leo tumeamua, Stars imeamua kusimama upande wa Sterling, adui kubwa zote wanakufa. Kwa hiyo leo ametuheshimisha. Ingawa idadi ya mashabiki sio rafiki, imekuwa ndogo sana, ni kwa sababu mtu anajiuliza uwanja upo karibu, mazingira yako mazuri, hakuna vurugu yoyote, kiingilio affordable 3000 hiyo ndio hiyo watu wanaeka bando.
Imekuwa ndogo sana. Kiingilio affordable.
Sasa unaweza kuweka bando washindwa kuja kuangalia mechi tena, mechi yenyewe moja, mechi yenyewe ya finali ujue hii leo. Wewe unaweza kaiona kama mechi ya kawaida, lakini kama finali, kwa sababu ndiyo imetupa tiketi ya kwenda kwenye nani huko tunapoenda Uarabuni. Mwarabu leo tunaamini anaweza akapata matokeo,
ni breaking news kwamba anaongoza 1-0.
na wenyewe wanasema anaongoza, manake anaturahisishia sisi kazi. Tutakapoenda Algeria kazi inakuwa nyepesi.
Tutazuia kwa nguvu tutoe sare.
Hatuendi kuzuia. Taifa Stars haijawahi kucheza mpira wa kuzuia, umeelewa? Sisi tunakwenda kutafuta tiketi ya kufuzu, umeelewa? Tushaona baadhi ya vilabu vyetu vinapoenda ugenini sasa hivi vinapata matokeo. Kwa hata national team itakwenda ugenini na itapata matokeo. Cha msingi ni sisi kuisapoti na kumuomba Mheshimiwa Rais kwa kuwa amesimama na sisi watu wa mpira tangu tunaanza mashindano mengine ya vilabu, tumekuja ngazi ya national team, tunaomba aendelee kuwa na moyo huo huo, atusapoti na kwenye hili. Najua mashabiki wanaelewa naongea nini. Kule kuna fitina kule. Mimi nimeenda najua. Umeelewa eh? Ikiwezekana hiyo ndege waje mashabiki, sio lazima aende nani aende nani, lakini waende watu wa kuanikiza, kwa sababu kinyume na hapo tunaweza tukafanyiwa vurugu fitina kule, hakuna mtu wa kupiga kelele. Sauti zetu tukizipaza pale uwanjani zitawapa nguvu wachezaji ziweze kutupa matokeo. Umeelewa eh? Kwa hiyo ya kwangu ni hayo, lakini kipekee nimkaribishe mwenyekiti wetu wa hamasa
Zungumza na wewe kidogo.
Shaksi, mtu mbadi.
Hey, mi jamani najulikana kama Shaksi, lakini jina langu kamili ni Shakila. Ni mwenyekiti wa hamasa
Mtu badi sana.
Leo tuambie umejisikiaje kuona baadhi ya mashabiki hawajakata tamaa kwenye mchezo?
kutoka Star Supporters. Aise, yani mimi niseme ni shabiki namba 1 wa Stars kama ilivyo Serengeti, lakini niwapongeze sana crew nzima ya kina Kindoki, Abdududu, sijui
Kindoki, Mwalimu
Abududu Mzaramo unasema.
yani Mzaramo Yani hawa watu, yani mtu akishaacha muda wake akautenga kwa ajili ya timu ya taifa, huyo ni zaidi ya mshabiki.
Abududu watajua. Abududu unajua wewe.
Yani ndani yake ana kitu. Vile yani nimefurahi sasa hivi watu ni wengi sana. Wakati Stars Supporters tunapiga kelele mashabiki waende uwanjani, waende uwanjani, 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 wengine wote walibakia kuwa nyuma, lakini Stars Supporters mkiona kile kigoma kinapiga, wao hawalali, mvua, jua, mwanzo mwisho. Mashabiki walioko nyumbani, na huyo sio mshabiki, Mtanzania yoyote yuko Dar es Salaam, yuko nje ya Dar es Salaam, kama hujeja uwanjani, yani we mwenyewe lazima ujisikie vibaya. Uwanja ungekuwa umejaa hapa, wachezaji wale wangenyumbulika zaidi walivyonyumbulika leo. Yaani ile hali unayomuona nayo Msuva, sijui Kibu, sijui nani, yani watu wakijaa wanakuwa na morali. Mshabiki ni mchezaji wa 12. Shime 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 sana wa Tanzania kukaa nyumbani wakati timu za taifa zinacheza. Timu zote, iwe hii ya walemavu, mpira wa magongo, sijui wanawake, sijui nani, ikiitwa timu ya taifa, ni bora Mtanzania yoyote aje uwanjani. Shilingi 3,000 ni pesa ndogo kabisa, shirikisho iliweka ndogo na kiwango cha chini ambacho kila Mtanzania anakimudu. Kwa mimi, kwa nafasi yangu kama Mtanzania mzalendo, na wasihi sana Watanzania tuachane tu na lawama, timu sio nzuri, sio nzuri, sio nzuri. Wewe umeisupport vipi hiyo timu ambayo sio nzuri? Timu ni nzuri sasa, sio imetoa matokeo hapo. Tulienda tukamfunga Uganda away na feeling kitu kama Misri, si ndio eh? Tukarudi hapa kwa bahati mbaya kabisa wakapata matokeo dakika ya 90. Lakini kama ni Mtanzania, yani wewe ukimwachia Karia timu ya kwake. Yeye Mtanzania na Watanzania wengine ndo kama sisi, maanake na walioko nyumbani wote. Kwa hiyo mimi ni wasii, tuungane kwa pamoja, tuunganishe nguvu. Mama ana support timu, wewe ni nani? Kama mwenye nchi mwenyewe anatoka mbele anasema na hapa ndege nendeni, na hapa nanunua tiketi sijui 5,000 nendeni. Sasa wewe tiketi umenunuliwa, bado unabaki nyumbani, unategemea nini? Kwa hiyo ni wasii mashabiki, timu zetu ni nzuri lakini zinahitaji support. Mshabiki ni mchezaji wa 12. Vile unavopagawisha wewe huku Kigoma kinachezwa, unajua wanapata dakika ile kama unakunywa maji vinyewe, wanaangalia jukwani. Kwa vile watu wakiwa hivi wenyewe wanafurahi sana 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 sana.
Shukran sana.
Nashukuru sana.